Sasa siku moja tukaenda asubuhi, kijana hakuja karibu na mimi, akaenda bali huko kuombea kwa madhabahu. Mimi naye nikaenda kona yangu. Wakati naomba nikaona vision, the first thing.
Jumapili iliyopita kwenye sehemu ya kwanza ya makala haya ya Kurasa za Kudura, Jemimah Waithera alikusimulia alivyokuwa katika maisha magumu yaliyochochewa zaidi na unywaji pombe kupindukia. Hata na hivyo, siku moja akafanya maamuzi ya kuokoka, na punde tu alipofanya hivyo maisha yake yakachukua na mkondo tofauti. Na siku moja alipokuwa kwenye maombi akaona maono ya mkono uliokuwa ukimpokeza ua aina ya rose. Baada ya kuona maono hayo, Jemimah alimweleza mmoja wa waliokuwa kwenye maombi hayo ya asubuhi na akapata jibu hili.
Sasa katikati ya hiyo kanisa nikauliza mama moja, nilipewa maua asubuhi na hiyo mtu alikuwa na kamkono kazuri na nitaka kushika hiyo mkono maua sikuona. Hiyo inamaanisha nini? Akaniambia Mungu anataka ubadilishe kazi yako toka kwa malimali uingie kwa maua. Nikamwambia maua hata sijui nanunua wapi, sijui hata inatengenezwa namna gani, nitafanyaje? Akaniambia mimi nimekuambia vile umeniambia, na akajiendea. Nikakaa siku hiyo. Siku ya pili asubuhi nikakuja nikaombea duka yangu nikafungua. Sasa ile nafungua, mama moja akakuja asubuhi saa 12, kaniuliza watu wanafungua saa ngapi maduka? Niko hapa nimekuja kutoka Nairobi, hata vitu iko hapo nataka kuuza na nataka duka za maua hapa iko. Nikamwambia, nilikuwa mkarimu na watu wengi kwa biashara hawaambianangi. Kamwambia iko duka mbili hapa, iko moja hapa na ingine iko huko juu. Kaniuliza na kwa nini wewe uuzi maua? Kamwambia mimi mama nauzanga hii nini malimali, na tena sijui pale maua inatolewa, sijui kutengeneza maua, na mimi naonanga wananunua ikiwa banji. Sasa nitatengenezaje na sijui? Akaniambia kaa hapo. Akakimbia kaenda katafuta mbao pale wanatengeneza bao, akakuja na hiyo mtu na tubao 20. Kaambia unaona hapa, utengeneze bao ulitange hapa na usiange huyu mama shilingi 10. Akatoa maua yake kwa bagi, akanipigia maua 8, maua ndogo na kubwa. Karudi akanipigia maua ya bibi harusi. Karudi akanipigia maua ya kushika, na ananiambia angalia. Kwanza ananiambia angalia, akitengeneza moja ananiambia nataka tutengeneze tatu, tengeneza moja, ninatengeneza. Sema good, umejua. Sasa akatoa kitabu akaanza kuandika, akitoa ile vitu, ametoa malimali yangu yote pande hii ameweka pande hii. Sasa hata kule nilikuwa naficha na makoto ni ametoa. Ananiambia kumbe hakuna kitu anaweka. Anachukua hiyo maua ananipangia na kuniandikia bei. Sasa akaniambia hii nimekusia pesa fulani, hii nimekusia pesa fulani, hii nimekusia pesa fulani. Basi hiyo stoko ilikuwa ya 55,000 nikikumbuka. Vile tuliuza, akaniambia hata Mungu ni mzuri, tumeuza hii 2,000, utanipa ndio nipate transport. Nikamwambia sina shida, mimi kwangu ninaenda tu. Sisi situmii transport. Nikamlipa na akatoa kwa risiti, akaniwachia namba na akaunti yake. Kesho yake nikakuja nikafungua, nikauza, kauza siku 2, nikakuwa nimepata hiyo pesa yake. Siku 3 nimepata hizo pesa zake, nimeweka kwa akaunti. Nikampigia nikamwambia da kwa akaunti pesa yako nimeweka. Nikakuwa mwaminifu. Na ukikuwa mwaminifu kwa kitu kidogo, Mungu atakuaminia kwa kitu kubwa. Mnasikia wasikilizaji? Kwa sababu wakati niliamina, ningeona pesa sijapata 50,000, ningeona nikule hizo pesa. Huyu mama simjui ama nitoroke, lakini niliona nimlipe. Kwa uaminifu wa Mungu nikapata 20,000, 22,000, nikakuwa niko naye mfuko. Sasa hiyo ninauza maua na malimali, sasa hata ni kama je imefunguka. Sasa ninatoa hii pesa nikifanya nini? Nikiunganisha na hii sasa nataka kumaliza hii kazi.
Kwa elfu hizo 20, Jemimah alifunga safari hadi Nairobi kununua maua zaidi, na siku iliyofuata akiwa jijini humo, kimiujiza tu akakutana na mwanamke mwingine aliyekuwa mfanyi biashara wa maua hayo ya kurembesha aliyewahi kumwona mjini Eldoret, na kukutana naye mambo yakaendelea kunyooka zaidi.
Kamkuta hapo chini ni kama ananingoja, na duka yake tu iko hapo mbele kidogo. Akanisalamia tukafurahiana. Akaniuliza umekuja Nairobi? Hakuja nikuoneshe kwangu. Tukaingia kwa duka yake kweli, akanikaribisha, nikakunywa chai na mayai. Akanipeleka sasa kwa wholesaler mkubwa. Kati niliingia sikukuta wholesaler mwenyewe mume, na sikukuta mama, nilikuta msichana wake. Msichana wake akanipenda. Sasa akaambiwa huyu mama ametoka Eldoret na anataka kuanza kuweka kazi ya maua. Sasa ndio nimemleta hapa. Hata ule mama sikununua kwake mwenye anahama. Sasa nikakaa chini hapo. Kukaa chini nikajiangalia, duka ni smart. Sasa naomba tu, naambia Mungu, Mungu siku moja I want, ninataka nione duka yangu ikiwa kama hivi kwa moyo na simuambii. Mama aliniandikia vitu, dazani 20, dazani 20. Nini? Ukitembea na Mungu, rafiki yangu, Na msikilizaji, usikaogope mpaka hata siku moja. Nikapewa vitu ya 70,000, 70,000. Boxes zilikuwa box 4 kubwa kabisa. Nikabaki na 2,000, kampa 20,000, nikabaki na balance ya 50,000. Sio ni Mungu. Sio ni Mungu. Mungu ametumia watu wakuje waniinue. Na kila njia yako kuna mentor wa kukuinua ndio akufikishe pale unataka kwenda. Sisi ndio tunajipelekanga, lakini ukipelekwa na Mungu utapata mentor wa kukupeleka. Mimi nikakuja nikauza, nikauza, nikampigia. Kamwambia pesa nimepata, unatakaje? Akaniambia niwekee kwa simu. Nikamwekea. Akaniambia nataka nikutumie, angalia ile vitu hakuna, uniambie nikutumie. Akaweka kwa basi, nikaletewa vitu ya 110 baada ya kulipa 50,000 na watu hawanijui. Sasa duka ikajaa, ikajaa. Chochote umeanzisha na Mungu, ukiachilia itakufa. Na chochote ulianzisha na maombi, usisimame. Maombi ndio kama chakula ya Mkristo, na maombi inavunja kila mila, na pale hauwezi pita, utapita kwa sababu ya maombi. Foundation. Yes, maombi utaogopa. Wakati mwingine utaingia kwa maombi uone kama ndio mambo imeharibika zaidi, lakini simama na uwe strong. Na uwe strong kwa sababu mwisho wa hayo utapata mavuno ya maombi yako. Nikaenda ombi lingine, kamwambia Mungu, hii ninataka kuwa wholesaler, na sitaki kuwa wholesaler ya kuuzia watu vitu nikitoa Nairobi. Mimi nataka niende Dubai, nataka niende China, nataka niende wapi. Ukumbuke ninaita hiyo mambo yote, sina masomo, na usijidharau ati kwa sababu hauna masomo. Sasa Dubai nitaendaje? Sijui Kiingereza, sijui nini. Nikaenda kuomba, kaambia Mungu nataka utengeneze njia. Nataka sasa, sitaki umenipa monta wa kunipa vitu ya deni. Na huyu mtu nikimwambia naenda najua hata niruhusu, hata nipeleka. Nataka unipe mtu wa kunifikisha Dubai ama China nipate. Na nikaamini nilikuwa kwa maombi ati naenda kupata.
Na kwa hakika Mungu maombi akayasikia, kwani aliorodheshwa kwenye kundi moja la wachungaji na kusafiri hadi nchini Israeli kwa maombi. Siku alipokuwa akirejea humu nchini, Jemimah alikutana na mfanyabiashara mmoja kutoka humu nchini aliyekuwa akimfahamu, ambaye pia alikuwa kwenye ndege hiyo akirejea humu nchini. Na siku moja mfanyabiashara huyo akampigia simu akimtaka wasafiri pamoja kuelekea nchini Dubai kwa shughuli za kibiashara.
Nikamwambia unataka twende lini? Na sina pesa. Hey, my God. My God, sina pesa. Kamuuliza unataka tuende lini? Akaniambia si uko na passport, elete passport na utume pesa ya visa. Ndio mimi nishughulikie, alafu sasa ndio nikupe date. Wakati nilimpea na sikukuwa na pesa, nikaingia bank. Kiamuka kwenda kufanya kitu, enda na imani ya kutosha. Ujue baba yetu Mungu ndio fedha na gold. Usiende ukiibaiba ati wataniambie nini, hapa ni kwa manager singi. Unaingia na ujasiri na kusema hizi pesa ni za baba yangu, na naingia huko walinipea, wakanipea hata kama ni loan. Ule sasa akimalizana na passport, mimi nilikuwa na pesa yangu, tukaenda. Akanionyesha yote na uzuri wake, nikaona hata kule sikununua nikaona. Basi sasa nikarudi, kurudi, imagine mizigo tu kufika hivi na nimelipia, nimeingiza tena, ninaruka. Nimepata pesa tena, naruka mimi sasa naenda peke yangu. Kutoka kwa Malimali, duka moja ya kuweka box, msikilizaji usikie, nikakuwa na duka 5 duka, na si duka kidogo, duka kubwa. Nimemuona Mungu, hizi vitu nimepata, vitu zingine. Unaona Biblia inasema ya kwamba mtajaza gara mpaka zingine zikose pahali pa kuwekwa. Leo ninaweza jaza, maduka zote zinajaa, store inajaa, vitu inakosa kwa kuwekwa. Ninakumbuka hiyo neno, ninalia na najua si nguvu yangu, ila ni nguvu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo namwambia, na ukiwa na kitu usimame na usikuwe na kiburi, na usisahau pale ulitoka, na usisahau mwenzako, na usisahau kuna Mungu wa mbinguni.